Huwa naboeka sana, lakini penye nimekupata wewe na amani nami nitakuwa na faraja sana. Naona mlingo wenyewe
Nimepapenda, ni pazuri.
pazuri. Ah, nyumba ya kawaida hii inaitwa. Ah, karibu ndani, karibu ndani bwana. Karibu ndani. Pita.
Yes.
Uko mwanangu? Marhaba. Oh, ulikuwa unafanya nini mzee? Mbona kana kwamba umechoka choka? Oh, asa twendeni ndani. Karibu ndani mgeni, karibu ndani.
Shakaribia.
Ah, karibu ndani, karibu.
Rudi mpaka ndani.
Karibu, karibu. Sasa mwanangu Pita. Najua unashangaa mbona baba amekuja na mgeni, sijui nini. Hapana. Huyu si mgeni sasa kwa sasa mzee. Nimeona afadhali nikuletee mamako mwingine kwa sababu mwanangu unaboeka sana hapa ndani ya nyumba. Nikiondoka mimi basi wewe ndio hivyo, kama nkulala washindwa hata na kuongea na mwenzio. Kwa hiyo nimekuletea mamako mwenye mtakuwa nyote hapa. Mke wangu kipenzi,
Naam.
cheka kidogo basi. Sasa waona huyu ni yule mtoto mwenye aliachwa naye na yule mama yake marehemu.
Naam.
Sasa naomba wewe umpende sana kwa sababu ndiye mwanangu wa pekee. Tulifanikiwa tu kupata mtoto mmoja wa kiume peke yake. Basi huyu ndio utakuwa naye hapa ndani ya nyumba. Sawa mke wangu?
Sawa.
Sawa.
Nitamtunza kwa hali na mali.
Nitafurahi pia nami.
Nitampenda.
Nitafurahi. Sawa mwanangu, feel free. Jisikie uko nyumbani. Hapa ni kwako kwa sasa. Mimi naona hapa ndani sasa hii majukumu ya hapa kwangu sina sasa, nakuachia wewe kila kitu. Nataka upange wewe mama, nijue mipango inaendaje kwa sasa, kwa maana siku nyingi niko peke yangu. Pende sana mtoto wetu huyu. Sawa mke wangu?
Nitampenda. Nitampenda.
Hebu ongea tena.
Nitampenda.
Nimefurahi sana kwa kusikia hivyo,
Asante.
kwa sababu hili ndio jembe langu la pekee. Karibu mke wangu.
Nimeshukuru.
Sawa mwanangu Pita,
Yes.
chochote utakachotaka kumwambia mama yako basi usiogope.
Sawa.
Nataka umzoee kuanzia sasa. Sawa mzee? Okay, sawa basi mimi siacha nitoka hapo nje kidogo, alafu mambo mengine baadaye. Wewe panga panga, jisikie uhuru hapa ndani bwana.
Sawa, hamna shida.
Ugeni umeishia hapo mlangoni. Sawa? Wewe jisikie huru, hapa ni kwako. Mimi tu niko hapo nje hivyo. Alafu pigwa na upepo kidogo. Nataka niangalie jinsi mtakavyopokezana wewe na mwanao hapa. Si ndio?
Sawa. Sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Sawa? Ah, jembe.
Ah, kamanda.
Kuona. Mwambie bro.
Safi kabisa.
Anuka basi mwanangu vipi?
Kwema kabisa.
Safi safi. Naona umetulia mwenyewe.
Fiti.
Hapa ni amani ngoja mtoto wa kike hapa.
Unajua maskani bwana.
Wapi? Nimetuliza tuliza.
Ah.
Time time tu hivi kiasi. Unajua maskani huwezi paacha hivi.
Au sio?
Ah, hapa ndo penyewe bana.
Basi pamoja sana mazee. Hebu tulia kidogo basi kwambie story mazee. Na bonge bonge la story kumana zake.
Acha.
Haki ya Mungu bana. Kaa tuchukue kidogo tupige nikwambie hiyo ishi yenyewe.
Nipe mchongo mwanangu.
Ah, mimi nakwambia tayari kila kitu shamaliza.
Eh?
Ulipesa lini kwangu wewe?
Na muda sasa.
Sasa acha nikupe uhondo. Si unajua pale ndani ya nyumba ni mimi peke yangu na mtoto wangu.
Sasa sinaelewa hilo.
Basi sasa hivi mwanangu tayari cha mtume.
Acha mambo yako wewe.
Acha mambo yangu gani? Nakwambia sina na bonge bonge la mtoto wa kike ndani ya nyumba mwanangu, huwezi amini. Black Beauty.
Eh.
Mtoto wa kike mwanangu, mimi mwenyewe yani hizi siku mbili hizi najiona na kitambi.
Wasema umeleta mtoto wa kike.
Nishamalizana nawe, wewe usioe tu. Ndugu yangu nikwambia mimi afadhali niache kupambana na kutafuta pesa lakini nitafute mtoto wa kike.
Lia sasa maisha yaonaje wewe bana? Lazima watu wajipange bana. Si kukurupukwa. Umeachiwa vimali na babako bana, ndio maana watu wajidaidai kweli.
Na ndio lazima mpaka nijidai navyo na watoto wa kike, si kuchonga tu. Bwana pale kuna shemeji yako. Nataka utafute siku wewe mwenyewe yenye utakuwa uko free.
Ah.
Joshi ndio pale kwanza asubuhi mpaka jioni upikiwe na wewe uonje chakula cha shemeji yako. Sawa bana.
Ni sawa, mimi nishakuelewa.
Mwanzo bahati kukukuta hapa nakwambia.
Ama vipi mazee yani?
Mimi mwenyewe hata sijui nilikuwa naenda wapi, nafutafuta miguu hivi nione kidogo changamshe changamshe nini mwili. Hamadi wewe ndio huyo. Basi nimeshakwambia hivyo mazee. Tafuta kama hawaja nipigie simu za kwa labda na mimi.
Mimi nitacheki kwenye kesho ama kesho kutwa hivi, mimi nitakupitia hapo.
Ah. Sasa tuseme utanipitia tu. Njoo mwanangu, afu njoo wewe nibebee tumbo tu.
Ama tufanye hivi.
Naam.
Wewe sasa ulikuwa unaenda wapi?
Nenda wapi na cheki cheki rada tu mazee, mwanzo nataka kublock block zile njia zangu zingine zote. Sasa shatulia wajua.
Waache uhuni, ushaoa babu. Acha uhuni.
Shatulia sasa, sina mambo mengi.
Sasa fanya hivi, mimi na check time, baadaye baadaye nikipata time nilikuwa nitateremka kule bondeni hivi, sasa nikipita na huko mimi nitakupitia, alafu tutachekiana basi.
Mimi nilikuwa sitaki niwahi ghafla.
Ah.
Na usije jioni pale. Njoo asubuhi baba, usinywe chai kwako. Nataka pia nami nije nisumbue sumbue pale.
Kwa hivyo wasema umejipanga sio?
Pikia shemeji yako. Sasa kujipanga na kitu ndani. Wewe vipi jomba?
Ah, sawa bana.
Njoo wahi kwangu.
Big up mazee, sawa safi.
Shabadilisha kwangu sasa hivi. Ile mambo ya kuja pale na kuchonga chonga sijui nini, nimeacha kila kitu.
Ah, waacha wewe.
Oa ndugu yangu, oa, acha hizo.
Uhuni utaacha ama?
Oa basi mwanangu. Mimi.
Pita. Pita. Hebu chukua pesa hapo kwenye meza uende zako dukani ukachukue mboga.
Sawa mama.
Pita. Chukua ile beseni uniwekee maji, nataka niende chooni sasa hivi.
Sawa.
Pita.
Yes.
Hebu chukua hilo jiko, nataka uniwashie haraka. Pita. Hebu njoo hapa. Vyote nimekutuma hujafanya hata kimoja.
Sawa mama, nilikuwa hata sijafika ukaniita.
Sasa mama nini nimekutuma mara ngapi? Umefanya hata kimoja? Ni nini?
Nilikuwa sijafika ukaniita tena.
Alafu
Nikaja tena ukanituma kitu kingine pia hata sijafika ukanituma tena.
wewe ulifundishwa vipi wewe?
Nilifundisha mtuma mama fanya haraka.
Vyote nimekutuma hujafanya hata kimoja.
Ah, basi pole mama.
Pole ya nini? Potea hapa. Mpuzi mmoja wewe.
Kwa yeye hasira usiziweke, zitoe moyoni mwako, sahau mapenzi yote alokupa wewe. Hasira usiziweke, zitoe moyoni mwako, sahau
Mapenzi yote alokupa yeye, hasira usiziweke, zitoe moyoni mwako, sahau mapenzi yote alokupa yeye.
Shoga, shoga, shoga. Eh? Naona mwenyewe waburudika, wajipa raha mwenyewe.
Nakwambia
Ehe, mwenzako huu mguu ni wa kwako sasa hivi. Wahe, nina ubuyu. Nina
marhaba. Pita, njoo hapa. Hivi ni heshima gani? Naona mgeni amesimama hapa, kiti kiko wapi? Haraka tena ukilete.
mimi hata namshangaa na kuambia hivi, shogangu, huu mtoto uishi naye vipi?
Si. Naishi naye hivyo hivyo, hata sijui alinifundisha nidhamu gani.
Ah, basi kazi unayo mwenzangu. Haya, lete hapa akae mimi mwanzo nikie stori mbili tatu na shogangu.
Ni heshima gani hiyo? Alele.
Sije umbea ukapoa, maana mboa raha ya umbea ni
Pita, huko ndani hakuna kupumzika, ni kutoa vyombo na kuosha. Ukimaliza kuosha vyombo, uniwashe jiko nije nipike.
sawa.
Sasa hivi. Niambie shoga.
Sasa shogangu, Waswahili wanasema raha ya ubuyu ni umpelekee muhusika wa moto moto.
Haya, niambie ubuyu huo mwenzangu.
Nilikuwa nasema nitafika lini kwa shogangu, maana limenifika hapa.
Siniambie.
Nitakukwambia lini mwenzangu? Kule shogangu yule Hasmimo yule anajiita sukari ya warembo. Basi siku hizi hata sio warembo peke yake, hata sisi kina mama anatulabisha ni mrembo, yani kama binti vile. Ah, namshangaa mwenzangu, ati anipenda. Ah, namwanzia wapi yule mtoto namzaa eh?
Mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Akaniuliza, lakini uonaje shogangu, kweli ni mrembo?
Sawa, nakubalika, lakini mtoto.
Hapo sasa ndo yani niko njia panda hivi, sijui nitalianza hapa. Yani nimebaki kinywa wazi, nikasema hili silieki hapa linilemee, nalipelekea shogangu aniambie kweli ama uongo, ama nipo shauri. Nipo shauri mwenzangu, maana mimi hata limenishinda. Katoto kadogo na kazaa kale, ati kananiambia kananipenda, kisa ni mrembo na kama binti. Mwenzangu, nafanyaje?
Hasmimo huu mwenye namjua ama Hasmimo yupi?
Huyo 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 Hasmimo, ehe, anajiita Badoria, sukari wa warembo upo.
Mtoto wa juzi tu huyu akipita hapa. Cheni kwa sasa, ngoja nikushauri. Vijana wa siku hizi kwanza, urongo
Lakini naye mwenzangu kako kanisa, yaani ukikangalia, hey, sio naanzaje ukakataa?
si shida. Tafuta wazee mama, tafuta wazee mama, ndo analea mwenzako kwenye ndoa changa.
Ni kweli, ila sasa kama mzee mwenyewe hata hakusemishi hivyo, vijifulana ndo vya kushobokea.
Viweke kando, dili na wazee. Wazee mama wanalea.
Taje mwenzangu,
Tanzaje kwa nini? Tanzaje kwa nini?
itakuwa ngumu, maana pia mimi mwenyewe kiundani vile, japo sisemi, ila nimekapenda, nimekufa, nimeoza.
We nawe umo umo.
Sasa nitafanyaje? Shogangu wewe nawe.
Wasemaje mke wangu?
Mimi nimekuita hapa mume wangu, kuna jambo nataka nikuelezee.
Nzuri.
Si zuri na si baya.
Ah, kulikoni tena?
Huyu mtoto wetu kwa kweli sasa amebadilika.
Ambadilika? Ambadilika na nini tena?
Nikimtuma kitu afanye afanye. Nikimtuma pengine ni dukani aende haendi. Nikisema pengine namtuma kitu afanye hapa ndani ya nyumba hataki. Sasa mimi simuelewi, ujeuri umemjaa. Yaani yafanya venye hiyo yataka.
Hayo yenye unaniambia kayafanya Peter huyu huyu mwanangu.
Huyo huyo.
Huyu Peter amekufanya hivyo?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nashangaa, sijui shida ni nini.
Yuko wapi mwanzo?
Katoka zake, naona yuko huko nje yuacheza.
Unaniambia ukweli mke wangu?
Mimi nakwambia ukweli, mbona nikufiche?
Na venye namuona mpole kabisa huyu. Ukimtuma hataki kutuma hapa.
Hafanyi chochote chenye nitamtuma.
Sasa wewe subiri aje. Tampashua yake hapa. Yule mwanangu mimi hawezi nishinda mke wangu bana. Mimi nakuona nimekuja na kuona kama na kwamba una mawazo nini, kumbe kwa sababu ya hili. Mimi nakuomba sasa wewe tuliza roho yako. Hili swala nitakabiliana nalo, mtoto wangu huyu hawezi nishinda. Kwa hiyo tulia. Usiwe na usijiweke mawazo bure mpaka ukashindwa kunifurahisha bana. Hebu tulia. Kuwa na amani.
Sawa.
Sawa mke wangu?
Sawa.
Haya. Hebu angalia masuala ya kufanya.
Mama, nenda shuleni.
Nani alikwambia watu wanaenda shule?
Mama, leo siku ya shule.
Sawa, siku ya shule hizo kazi uko ndani mwachia nani?
Tajafanya nikirudi.
Utajafanya ukirudi. Wewe mtoto hunijui vizuri wewe. Hapa hakuna kwenda mtu shule yoyote. Kazi ndani.
Mama, kesho
Hapa endi shule hapa nimekwambia hakuna kwenda shule. Wanielewa ama hunielewi? Wanielewa vizuri wewe? Sitaki na sitaki, sitaki na sitaki. Geuka urudi ndani uende uoshe vyombo, hakuna kazi ya kufanya. Ingia ndani.
Pita mwanangu, pita mwanangu.
Mama!
Usijali mwanangu, nitakusaidia. Watu endelee sana kukutesa, lakini niko hapa, nitakusaidia. Niko kwa ajili yako mwanangu, usijali.
Sawa mama. Mama! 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 Mama!
Una nini wewe? Mbona mbio mbio kutoka wapi mwanzo?
Mama! Mama!
Mama na nini?
Mama!
Mama nani? Mama yupi?
Mama!
Sasa mama mwanzo wewe mwenyewe umetoka wapi?
Mama!
Sasa wewe useme mama na nini?
Mama!
Wacha mambo yako wewe. Mwanzo huku nitoka wapi huku chini wewe? Sasa nakwambia sitoka kwa nyumba wewe.
Mama! Mama!
Hebu twende nyumbani huko, acha mambo yako wewe. Sasa bana.
Eh.
Wewe kama ulikuwa unanipitisha huku na kule, wewe kuja kwangu. Leo sikuachi. Twende mpaka nyumbani bwana.
Wasema sio?
Sinakwambia mimi.
Ona hata huu mguu.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa na mahesabu nasema acha nipitie pale kwako nikucheki nione kama uko pale, maana nimetoka zangu huko chini bondeni kiasi.
Wacha wewe. Sasa niende wapi ndugu yangu mimi?
Sasa ndo kapita nyumbani hapo tia shawa kiasi, ndo nikasema ah, acha basi nimgeukie mwanangu upande wa pili nicheki kunaendaje.
Si unajua sasa
Ndio hivi sasa.
mimi kwa nyumba kwa wakati huu bana.
Eh.
Niende wapi bana? Shafungiwa kama redio ndani ya nyumba pale. Niko pale pale mtoto wa kike bana naita.
Acha mambo yako wewe.
Raha ndoa bana. Nisikwambie mambo mengi. Twende nyumbani.
Wanichamba ni
Sikuchambe ndugu yangu, kama kukuchamba mimi si nilikwambia kitambo. Nilikwambia tubeti bana, mimi na wewe nani atawa mapema. Sasa hivi sishakufinika.
sasa, acha bana. Wepo haina shida, nishakubali.
Twende kwa shemeji yako bana.
Sikubali kushindwa, si mshindani.
Twende kwa shemeji yako ndugu yangu.
Atwende.
Na wakati wote ukiwa na bibi ndani ya nyumba, uwe uko free wakati wote unakaribisha mgeni bana. Twende na huko.
Nilikuja nimemtuma tangu kitambo mpaka saa hii hata sijui ameenda wapi
Ah, karibu bana, karibu sana bana.
Asante.
kabisa huyo. Ah.
Nani?
Huyu mtoto nimemtuma tangu saa 6 mpaka saa 11:00 hajarudi.
Peter huyu.
Huyo yopita.
Sasa wewe umeenda wapi?
Nimemtuma gengeni kule akachukue mboga kabisa, apite na kwa mange akachukue uto. Mpaka saa hii hajarudi kabisa.
Okay, sasa wewe punguza jazba mke wangu. Acha tunaelekea huko kwa gengeni kumwangalia. Usiwe na wasiwasi, rudi ndani, sitaja naye. Sawa?
Ni sawa.
Ah.
Wewe Peter. Peter.
Shika mimi.
Hebu njoo huku. Una shida gani? Mbona uko huku?
Mimi biba yanisinya mimi huko, yanifundisha tu kazi kama ndo msichana hapo.
Sasa hoja mimi sikuelewi baba yaani kufanya kivipi sasa huko nyumbani?
Yanipatia kazi shuleni nikienda hata aliniambia hebu osha vyombo hapo, yanichuna chuna, mimi na mimi sipendi kuchuna chuna.
Ina maana yule mke wa babako pale ndio kufanya vitu kama hivi.
Eh.
Sasa uko fanya nini sasa wewe?
Mimi kuja kujitafutia maisha huko.
Wewe usijitafutie maisha pale kama huko. Asa fanya hivi. Tuende nyumbani. Ushapata? Akakupiga nini mbele yangu? Ajue kama serikali kusema nini.
Ah, mimi siendi mimi.
Hebu twende.
Siendi mimi.
Sasa ogopa nini?
Baba tena nipige mpaka mama tena nipige.
Sasa mimi nataka kukupiga mbele yangu, unaonyesha mimi nani? Usi kwa mazingira kama haya bwana Peter. Wewe ni mtoto wa shule.
Atanipiga mimi.
Sasa twende akakupiga mbele yangu. Twende nyumbani. Kwanza tupe vitu vyako. Sasa angalia, hebu angalia. Vasha tuende nyumbani kule. Mimi nashangaa nani kumbe nipite huko mazingira kama haya? Alafu shule uliacha bado yasoma.
Mimi niliacha mimi.
Hebu acha ujinga. Vasha tuende zetu nyumbani huko. Kumbe hata hana akili wazazi wako hawa. Haraka basi wachelewesha mimi. Sasa nataka kukupiga mbele yangu ni kama wana adabu sana. Twende. Huyu Peter nimemtoa maji yaani kule chini kule. Akikota makopo huyu Peter.
Jamani, mimi nimemtuma dukani sasa hivi mbona?
Wewe pale dukani pale. Umeona mtoto?
Babangu si nimekutuma dukani tu sasa hivi. Ah, majani tena uko ndafuata nini?
Mimi sikumuelewa huyo.
Umepoteza pesa?
Anaambia mara somi mara nini huko chini huko.
Asomi?
Huyo.
Babangu usomi? Ah?
Ona.
Sasa ukinifanyia hivi mimi nitakuelewaje? Ama pesa ndio umepoteza? Shida ni nini? Sikuelewi.
Mwangalieni vizuri mtoto. Mimi amenichanganya. Maana nimempata huko chini akifanya fanya hivi sasa hivi vitu vingine hapa.
Pole, wajua watoto wa siku hizi nao bwana, hata sijui ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa mashida nini? Sawa babangu.
Mtunzeni mtoto huyo.
Sawa.
Serikali najua ndio yaangazia hawa watoto sasa hivi.
Sawa babangu, nimekuelewa.
Pita. Baadaye basi sawa.
Sawa. Alafu wewe nimekutuma sasa hivi majani tena, umetoka wapi? Haya, ingia ndani.
Mjomba.
Mjomba!
Ah, nakuona mjomba wangu umekuwa vipi, endeleaje?
Naendelea vizuri tu.
Umekuwa mjomba wangu. Sasa naona huyu na anti yako huyu.
Sawa. Shikamoo.
Vipi, endeleaje hapo?
Vizuri.
Wakubwa wako wapi wakubwa?
Mama yuko ndani. Mama!
Naam.
Wageni.
Habari zetu.
Endeleaje na hapo?
Sina neno siku nyingi. Wapokee mabagi upeleke ndani.
Sawa.
Karibuni. Halafu watolee vitu huko ndani waje wakae. Karibuni, karibuni.
Huyu mzee mwenye naishi naye hapa ndani, mimi ni shemeji yangu. Akiwa dada yangu akamzaa Peter, lakini baada ya muda fulani akafariki yule dada yangu. Sasa ndio tumeamua kuja kumsalimia Peter kwa sababu na miezi kama 6 sijawahi msalimia. Kwa hiyo na mwenzangu huyo hapa ndo mke wangu. Naona atajitambulisha mwenyewe kwa sababu na mdomo huyo.
Sawa, karibuni.
Naitwa Damaris, huyu ni mume wangu.
Sawa. Pia mimi naitwa Rehema.
Nashukuru kukufahamu.
Karibuni.
Sasa shemeji, ni uji wangu nilikuwa nimekuja kwamba kumwambia ruhusa huyu Peter likizo ijayo akimalizie kule kwangu, kwa sababu hata shangazi yake nimpweke kule nyumbani awe na mwenzake kama kiasi cha wiki 2-3 hivi, alafu nitamrudisha niendelee na masomo.
Shemegi, si mimi nitabaki mpweke kweli hapa na nimemzoea.
Asi ni wiki 3 tu shemeji, wiki 3 tu utanani utazoea tu na wiki 3.
Itakuwa ngumu kuzoea.
Sijali, nitaongea vizuri na shemeji, lakini mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa, lakini si mpaka afunge shule.
Sawa, akifunga shule si bado wiki moja kufunga shule. Sawa, nitabonga na shemeji vizuri afu mambo atakuwa vizuri.
Sawa, tuombe Mungu. Karibuni basi niwapikie pikie.
Ah, sasa hata siku wakaaji sana venye nimemkosa nani Mlamu. Sasa cha mjini.
Hii tabia ya kujipendekeza kwa watu sitaki.
Pole mama.
Pale urudi pale kwa vyombo. Hapo kwa vyombo. Shenzi wewe.
Pita mwanangu. Pita mwanangu. Usijali mwanangu, wakati umefika kujulikana ukweli wote. Huyo mamako wa kambo mwenye yakutesa sana mwanangu. Subiri babako akirudi, ukweli wote utajulikana.
Sawa mama, usiondoke.
Niko hapa tu mwanangu, usijali, siendi mahali popote.
Sawa. Usiondoke mama. Mama usiondoke.
Mke wangu nimemkosa bwana.
Huyo huko ndani.
Yuko ndani? Unakuja saa ngapi?
Sasa hivi.
Mtoto ana mchezo huyu mtoto. Huyu mtoto yamchezea sasa. Sasa alikuwa wapi? Wewe Peter, Peter, Peter. Wewe Peter, Peter.